Haki ya tatu, wazazi wetu wanapokuwa wako hai, ni kumlingania mzazi, kumlingania kwa wema na upole na hikma, ili mzazi ashikamane na haki. Hili ni jambo la msingi katika haki za wazazi. Wakati mwingine wazazi wetu waliotuzaa si Waislamu, una wajibu wa kumlingania aje katika nuru ya Uislamu. Wakati mwingine mzazi hakushikamana na mwenendo sahihi wa Uislamu, hakushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtu amejiingiza katika mambo ya bid'a na mambo ya khurafat, au yupo katika madhhabu ya Shia al-Ithna Asharia Rafidha, au madhhabu nyingine huko za Shia za upotevu, au yuko katika madhhabu ya Khawarij, basi una wajibu wa kumlingania arudi na kushikamana na mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la msingi na kuzingatia ni kuwa ulinganiaji huu uwe wa ilmu, uwe wa hikma, uwe wa upole, sio ujeuri na ususuwavu na maneno makali. La, wapo watoto wanatekeleza wajibu huu kwa wazazi wao, lakini shida kubwa walionayo ni namna ya kufikisha ujumbe kwa wazazi wake. Maneno yake yote ni mabaya, kila maneno mabaya unayojua wewe, basi yeye anaweza kumwambia mzazi wake, baba yake au mama yake, na atayafanya haya kwa jina la dini, akiamini kwamba atekeleza dini. Wewe nini we baba, wewe huna akili kabisa wewe, mambo gani unafanya ya kijinga haya, mambo ya kipumbavu haya, mambo ya kipuuzi, wewe mama nini wewe? Pamoja na kwamba wako katika dhalala, wako katika upotovu, lakini tunao wajibu wa kuwafikishia ujumbe wetu kwa hikma na upole kwa wazazi wetu. Kuwafikishia kwa majina mabaya na maneno mabaya, hili jambo ni la makosa. Na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mtume wetu mwenyewe tumeambiwa katika Qur'ani tufuate mila ya Nabii nani? Nabii Ibrahim. Mila ya Nabii Ibrahim ya kumwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha, na katika mila ya Nabii Ibrahim ni kuwalingania watu katika tauhid kwa upole na utulivu na heshima. Mnazikumbuka aya zilizomo katika suratu Maryam. Mimi nitazitaja, mkitaka tarjama nendeni wenyewe mkasome katika tarjama, lakini najua mtakuwa mnazijua tarjama yake, baadhi nitazifasiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiyya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliyya qala araghibun anta 'an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliyya qala salamun 'alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wa ad'u rabbi 'asa an la akuna bidu'a'i rabbi shaqiyya falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan ja'alna nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Huu ni mfululizo wa aya katika suratu Maryam kuanzia aya ya 41 mpaka aya ya 50. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari za Nabii Ibrahim, kisa chake na baba yake alipokuwa akimlingania.
Anasema mkumbuke katika kitabu hiki Nabii Ibrahim, hakika yeye alikuwa ni nabii mkweli. Idh qala li abihi, kumbuka aliposema kumwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru, kwa nini unaabudu vile vitu ambavyo havisikii au kitu ambacho hakisikii wala hakioni wala hakikusaidii chochote? Ewe baba yangu, hakika mimi imenijia ilmu ambayo wewe haikukujia, basi nifuate nikuongoze njia iliyonyooka. Ewe baba yangu, usimwabudu shetani, hakika sheitani ni mwenye kumwasi Allah Arrahman. Ewe baba yangu, mimi nahofia isije ikakupata wewe adhabu kutoka kwa Allah Arrahman, fatakuna lishaitani waliya. Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri katika tafsiri yake wakati akizifasiri aya hizi, nitayataja machache. Anasema, wa fi hadha min lutfi al-khitabi wa linihi ma la yakhfa fa innahu lam yaqul ya abat ana alim wa anta jahil au laysa indaka min al-ilmi shay wa innama ata bisighatin taqtadi anna indi wa indaka ilma wa anna alladhi wasala ilayya lam yasil ilayk wa lam ya'tika fayanbaghi laka an tattabi'a alhujja wa tanqada laha. Anasema Sheikh al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, na katika hili kuna upole wa mazungumzo na ulaini wake ambao haujifichi. Kwani yeye Ibrahim alayhi salam hakusema baba yangu mimi ni msomi, wewe ni mjinga, au wewe huna elimu yoyote. Hapana, hakusema hivyo. Akasema nini? Hakika hapana vingine, ameleta tamko linaloonyesha kuwa mimi nina elimu na wewe una elimu, na kwamba elimu iliyonifikia mimi haijakufikia wewe. Basi unatakiwa wewe baba yangu unifuate, kwa sababu mimi nina hoja na uzitii hizo hoja. Ningeweza kumwambia wewe huna elimu bwana, lakini sio utaratibu katika kulingania. Sio tu baba, hata mtu mwingine, ulinganiaji unatakiwa uwe wa utaratibu kadri ya mtu, na lazima kuwe kuna hikma. Mtu hajui chochote, anaanziwa taratibu. Sasa anafanya inadi, ndio anapewa maneno makali. Sasa waqul lahum qawlan baligha, kama alivyofanywa wanafiki. Hebu wewe angalia Firaun alivyokuwa muovu. Wa inna firauna la'alim fil ardh wa innahu lamina almusrifin, mwovu kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Nabii Musa kwenda, akamwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni mkamwambie maneno laini, huenda yeye akakumbuka au akaogopa. Kwa hiyo unapokaa katika makamu ya kumlingania mzazi wako, basi unatakiwa uzungumze kwa upole na heshima, umtoe katika batili aliyonayo. Kama yuko katika kufur, umlete katika Uislamu. Kama yuko katika bid'a na khurafati, umtoe huko, umlete katika sunna na salafia, kwa sababu hapo ndio palipo na baraka. Hakuna baraka sehemu nyingine, hapo ndio palipo na haki na kuokoka. Kadhalika katika nukta hii tunayoitaja sasa, ni muhimu mtoto akafanya jitihada ili wazazi wake waongoke, ikiwa wazazi wake hapo katika uongofu. Kuwalingania sawa, lakini kuna jitihada nyingine kama za dua, au ukaleta walimu au watu ambao wana ilmu, wana maarifa na busara, wazungumze, jitihada zifanyike ili mzazi wako aongoke. Kipo kisa cha Abu Huraira, ametaja Imam Ahmad katika Musnad kwamba Abu Huraira anasema akimwambia mmoja katika wanafunzi wake, Kuntu ad'u ummi ila al-islami wa hiya mushrika fada'awtuha yawman faasma'atni fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma akrahu فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي قلت يا رسول الله إني كنت أدعو أمي إلى الإسلام فتأبى علي فدعوته اليوم فأسمعتني فيك ما أكره فادعوا الله أن يهدي أم أبي هريرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اهد أم أبي هريرة. فخرجت مستبشرا بدعوة نبي الله صلى الله عليه وسلم فلما جئت فصرت إلى الباب فإذا هو مجاف فسمعت أمي خشف قدمي فقالت مكانك يا أبا هريرة، وسمعت خضخضة الماء. قال فاغتسلت ولبست درعها وعجلت عن خمارها ففتحت الباب ثم قالت يا أبا هريرة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته وأنا أبكي من الفرح. الحديث. Abu Huraira anasimulia, anasema kuwa mimi nilikuwa nikimlingania mama yangu. Mama yangu alikuwa ni mshirikina, nilikuwa nikimlingania aje katika Uislamu. Mama yake anakataa. Sema nikamlingania siku moja, akaniambia maneno kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno mabaya sana yakanikasirisha mimi. Nikamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa mimi ninalia, nikamwambia, wewe Mtume wa Allah, hakika mimi nilikuwa nikimlingania mama yangu ili aje katika Uislamu, lakini kila siku ananikatalia. Leo nimemlingania aje katika Uislamu, akaniambia maneno kuhusu wewe yamenikasirisha sana. Na kuomba wewe Mtume wa Allah, muombe Allah amuongoze mama yake Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma hdi umma Abi Huraira, wewe Mola wangu wa haki muongoze mama yake Abu Huraira. Abu Huraira anasema nikaondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na bishara kwa yale maombi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikafika nyumbani, kaukuta mlango umefungwa. Mama akasikia mchakato wa miguu yangu, akanisikia kwamba mimi nimefika. Akaniambia, Abu Huraira, subiri huko huko, siingie. Na mimi nikawa ninasikia kumwagika maji kama mtu anaoga. Sema akaoga, akavaa nguo zake, akatoka, akasema, ya Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mama yule akafanya nini? Akasilimu. Abu Huraira akaondoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na furaha, huku analia kwa furaha. Mara ya kwanza alikwenda huku analia kwa huzuni, mara hii anakwenda analia kwa furaha. Hadithi ikaendelea. Jitihada amezifanya mtoto ili mama yake afanye nini? Aongoke. Na hii ni katika haki muhimu sana ambayo wazazi wetu wanatakiwa waipate kutoka kwetu. Ndugu zangu Waislamu, muda si rafiki, mnauona muda unavyokwenda na mambo ya kuzungumza yako mengi. Naomba mniruhusu nitaje baadhi ya haki za wazazi wanapokuwa sasa wameshafariki. Maana wazazi hufanyiwa wema wakiwa wako hai, kadhalika hufanyiwa wema wakiwa wamefariki. Sio ukasema, ah bwana, mimi wazazi wangu washafariki bwana, alhamdulillah, baba bwana amekufa yuko radhi na mimi bwana, alhamdulillah, nishamaliza bwana. Ah, hujamaliza bwana. Wazazi wanahitaji wema wako uwatendee, kuna haki uzifanye juu yao. Haki ya kwanza kwa wazazi wetu wanapokuwa wamefariki, Ni kuwaombea dua. Addu'a lahuma, kuwaombea dua. Kuwaombea dua wazazi wako baada ya kufariki ni katika haki za msingi, bali ni katika mambo ambayo hutakiwi kuyaacha katika siku yakakupita. Tulihitaja hadithi jana wakati tukizungumza haki za watoto. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anapofariki mwanadamu amali zake hukatika isipokuwa mambo matatu: elimu ambayo hupatwa manufaa kwa elimu hiyo, au sadaka yenye kuendelea. Imeanza kwanza sadaka yenye kuendelea, au elimu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atamuombea dua mzazi wake. Wazazi wanahitaji dua zetu na wanaumia tunapokuwa hatuwaombei dua wakati wao wako katika hali za kutaka kuombewa. Mnanifahamu ndugu zangu? Kwa nini siku ipite usimwombee dua mzazi wako? Na jana tukasema hapa, mzazi anaweza kupandishwa daraja peponi, akauliza kwa nini nimefikishwa katika iliyin huku juu kabisa? Akaambiwa listighfari waladika lak, kwa sababu ya mwanao kukuombea msamaha. Mwanao hachoki, halali. Allah msamehe baba yangu, msamehe mama yangu. Maal asaf, katika wakati wa sasa jambo limegeuzwa, watu hawaombei dua wazazi wao, wanasubiri mpaka mfungo tatu ufike. Kuna hauli mfungo tatu, atawaita walimu, mashekhe, awapikie pilau, waje hapo wazunguke kwenye makaburi, au wawaite nyumbani wasome hauli, wasome dua kwa rehemu wazazi. Haya mambo ya vipi haya? Kuomba dua, kuombea wazazi, omba kwa lugha unayoijua wewe. Kama lugha ya Kiarabu huijui, omba kwa lugha ya Kiswahili, Allah anasikia. Waombee wazazi wako katika swala zako, waombee wazazi. Wewe usubiri mwaka hadi mwaka useme wasubiri hauli. Hauli ni katika mambo ya uzushi, hayakuthibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sasa, wala katika wema waliotangulia hawakufanya wala hawakuelekeza. Kama ni dua, basi muombee mzazi wako kila siku. Hilo ni jambo la kwanza katika haki zao wanapokuwa wamefariki. Jambo la pili, qada'u ma alayhima min dainin. Qada'u ma alayhima min dainin, kuwalipia madeni walionayo. Na madeni haya yanagawanyika katika sehemu mbili. Kuna madeni yanayofungamana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna madeni yanayofungamana na haki za wanadamu. Madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayowezekana kulipwa yanatakiwa yalipwe. Kama mzazi wako alikuwa na saumu ya faradhi ambayo iko juu yake na hakuifunga, basi irithi saumu hiyo uilipe. Kama mzazi wako aliacha kwenda haji na uwezo wa kwenda haji anao, kwa sababu haji, hija imefaradhishwa kwa mtu mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na amefaradhisha Allah juu ya watu kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Makka kwa yule mwenye uwezo. Na mzazi wako alikuwa na uwezo wa kwenda Makka, hakuenda, ni deni hilo, unatakiwa umlipie wewe. Kadhalika mzazi wako alikuwa na deni katika zaka, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na mali iliyofikia kiwango, alikuwa na biashara iliyofikia kiwango, ni mkulima yeye wa mazao, mazao yaliyofikia kiwango, au ni mfugaji mwenye mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia waliofikia kiwango na hakutoa zaka, basi ni wajibu kumlipia. Wewe usijifahari huku duniani ukala mali ya mzazi ukarithi, wakati wazazi wetu wamefungwa kwa madeni, sisi tunakula raha, sio sawa sawa. Kadhalika madeni ya watu, watu walikuwa wakimdai baba au mama, katika haki zao ni kuwalipia.
Kwamba madeni yahamishe, madeni yaje kwako, yafuatilie, ulipe. Jabir ibn Abdullah al-Ansari, baba yake aliuawa katika vita vya Uhud, akawa analipa madeni. Akamwambia, ya Rasulullah, nimelipa madeni ya watu wote isipokuwa mwanamke mmoja tu. Anasema anamdai lakini hana ushahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mlipe, kwa sababu mwanamke huyo ni mkweli, kamlipe kweli. Kwa hiyo wakati mwingine usikomae, ukiona mazingira ya ukweli yapo kwamba huyu alimkopesha mzee wako kwa sababu ya muamala waliokuwa nao, bwana mzee wako nilikuwa nikimdai mimi, ushahidi uko wapi? Sikuandikishia naye. Na mtu hakulisamehe deni, na mtu ana muamala naye, wajua urafiki wake na yeye, basi mlipe, mlipe. Ukifanya hivyo utakuwa umemfanyia ihsani mzazi. Na ndiyo maana kabla ya kugawa mirathi sisi, moja katika mambo tunayoyaangalia ni wasia na deni. Allah anasema min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Imam Ibn Kathir asema wameafikiana wanawavioni kwamba deni litatangulizwa kabla ya wasia, kabla ya watu kuanza kugawana wao kwanza madeni ya marehemu ya kwapi, ana hili ana hili. Ikiwa pesa zake zote zinalipa madeni, basi kunguteni nguo zenu muondoke, hamna mirathi hapo. Sio ngoja kwanza wajua, hebu tugawane kwanza madeni haya. Mali yake ilipe madeni yake. La mali hana, mlipie wewe. Ni katika ihsani kumfanyia mzazi wako. Jambo la tatu katika haki zao wazazi wetu wanapokuwa wameshafariki ni tamfidhu wasayahuma, kupitisha wasia wao. Kupitisha wasia wao, ikiwa wazazi wamehusia jambo na hilo jambo likawa ni la kheri, na wasia huo sio dhambi, sio bid'a, sio maasiya, basi sisi tuna haki ya kuupitisha. Na wasia huo ukiwa ni wa kheri lakini umekhalifu sunna na mafundisho ya Uislamu, unarekebishwa. Kwa mfano, mtu amehusia, mimi nikifa basi nusu ya mali yangu ikajengewe misikiti, au akawahusia watu ambao hawarithi nusu ya mali yake. Kuhusia katika mali kunaruhusiwa, lakini katika sheria ya Kiislamu kumewekwa kiwango maalumu. Na haya tunayapata katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea, alikuwa Saad anaumwa sana, maradhi yamemshika sana. Saad na Mtume wana udugu. Saad akamwambia, ya Rasulullah, inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara, hakika maradhi yamenifikia hivi unavyoyaona, hali imekuwa ni mbaya sana, na mimi nina mali nyingi ya Rasulullah, na hanirithi mimi isipokuwa binti yangu tu. Je, afa atasaddaqu bithuluthai mali, ewe Mtume wa Allah, unaniruhusu mimi nitoe sadaka theluthi mbili za mali yangu? Kwa maana mali yake igawe mafungu matatu, alafu 2/3 aitoe, abakishe theluthi moja. Mtume akamwambia la. Kama Rasulullah, je nitoe nusu? Mtume akamwambia hapana. Akamwambia je nitoe thuluthi? Mtume akamwambia athuluthu wa thuluthu kathir, toa theluthi, lakini thuluthi pia nao ni nyingi. Na ndio wanawavyuoni wa Kiislamu wanasema mtu akiwa ana watoto basi sio vizuri akahusia theluthi, ausie chini ya theluthi. Sababu Mtume alisemaje? Hakika wewe Saad, ukiwaacha watoto wako warithi wako ni matajiri, ni bora kwako kuliko kuwaacha ni maskini, yatakafafuna nas, wanaombaomba watu. Mzazi wao alikuwa na uwezo, lakini wao ni mafakiri.
Kwa sababu mali yote mzazi wao aliitoa. Hapana. Angalieni hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Uislamu. Saadi hakufariki katika maradhi yale, akaishi umri mrefu baada ya pale, akapata watoto wengi zaidi kuliko yule aliyekuwa naye. Akakumbuka wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika mambo ambayo ni haki za wazazi au ni jambo la wajibu sisi kuwafanyia wazazi wetu wanapokuwa wamekufa, wanapokuwa wamefariki, ni kupitisha wasia wao, ikiwa wasia huu ni wa khair. La wasia ni wa bid'a, wasia ni wa maasiya, haupitishwi, kwa sababu kubadilisha wasia ni makosa. Allah anasema faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna, atakayeubadilisha baada ya kuusikia madhambi yake kwa wale walioubadilisha. Isipokuwa faman khafa min musin janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi, atakayehofia kutoka kwa yule aliyehusia kuvuka mipaka au madhambi, kwamba aliyehusia akafanya madhambi akarekebisha baina yao, basi hana dhambi huyo. Wazazi wengine wanahusia. Tumekwenda sisi katika mirathi ya mmoja katika wazee wetu, tuzungumza kuhusu mirathi, ukaletwa wasia wa mzee kwamba amemuhusia mkewe akapewe shamba fulani, amemuhusia mwanae fulani akapewe nyumba fulani, alikuwa na mali, mwanae fulani akapewe nyumba fulani, wajukuu zake wa mtoto wa kiume fulani wapewe nyumba fulani, wajukuu zake wa mtoto wa kiume mwingine hakuwapa, kwa sababu mtoto wake huyo mwingine alimpa mali nyingi sana wakati wa uhai wake, akawa anazipoteza. Sasa umefika wakati wa usia, hakumsema yeye wala watoto wake. Tukasema mafundisho ya Mtume yanasema la wasiyata lilwarith, hakuna kumuhusia mtu anayerithi. Ikiwa mtu anarithi hahusiwi, mtu anayerithi atapata mirathi yake automatically. Anayehusiwa ni ambaye harithi. Kwa hiyo mke ana fungu lake limetajwa, mtoto wa kiume, mtoto wa kike watarithi kwa asaba, watapeana mirathi yao. Haya ni katika mambo yanayoweza kubadilishwa katika wasia. Au mzazi kausia, mimi nikifa bwana pigeni ngoma sana, pombe zimwagwe hapa. Wasia huo hautapitishwa. Na ndio inakuja ile hadithi ile kwamba maiti anaadhibiwa kwa kule kuombolezewa. Kwa nini? Kwa sababu alihusia kuombolezewa. Lieni sana, pasueni manguo. Hilo ni jambo la ngapi hilo? Jambo la tatu katika haki za wazazi wetu wanapokuwa wamefariki. Jambo la nne katika haki za wazazi wanapokuwa wameshafariki ni atasadduqu alaihima, kuwatolea sadaka wazazi. Kuwatolea sadaka wazazi wetu ni katika haki zao, na ujira utawafikia. Na hatusemi kwamba ujira utawafikia kwa maneno ya mdomoni tu kama wanavyosema watu wengine. Hapana, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasema anna rajulan qala linnabii sallallahu alaihi wasallam inna ummi iftulitat nafsuha wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat fahal laha ajrun in tasaddaqtu alaiha qala na'am. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika mama yangu amekufa ghafla, na vifo vya ghafla vipo. Ndio tunatakiwa tujiandae sisi. Kama una madeni andika kabisa, usiwape watu tabu wakaanza kutafuta wadeni. Wadeni wengine hawaji wala hawajulikani. Una wasia wataka utoe, andika kabisa. Vifo vya ghafla vipo. Kwa hiyo anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mama yangu amekufa ghafla na hakuhusia, lakini nadhani mimi Lau mama yangu ingepata fursa ya kuzungumza basi ingetoa sadaka, labda kwa sababu alikuwa ni mwepesi wa kutoa sadaka au kwa sababu ya ukubwa wa jambo la sadaka. Kwa sababu ikifika sisi roho za tutoka, jambo kubwa tutakaloliwaza la haraka haraka ni kutoa sadaka. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Toeni katika vile tulivyokuruzukuni. Umeruzukiwa wewe, sio vya kwako hivyo bwana, ukajiona ni mjanja. Toeni kabla hayajamfikia mmoja wenu mauti akasema, ewe Mola wangu nicheleweshe kidogo ili nitoe sadaka niwe katika watu wema. Aya inayofuata Allah asema lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah hataichelewesha nafsi wakati wake unapofika. Wakati ukifika nafsi haichelewi. Kwa hiyo mwanamke huyu alifariki ghafla na hakuhusia maskini. Mwanaye akamfuata Mtume akamwambia, nadhani kama ingepata muda wa kuzungumza basi ingetoa sadaka. Fahal laha ajrun in atasaddaqa alaiha, je, atapata ujira mama yangu mimi nikimtolea sadaka? Qala na'am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Sasa una mali, mjengee baba yako nyumba, mama yako mjengee nyumba ya wakfu, mjengee msikiti, jengee madrasa, jenga kisima, tolee sadaka. Automatically sadaka inafika. Huna haja kwamba kutia nia sasa sadaka hii na waitu sio nini. Sadaka hii umeitia nia kwamba ni kwa ajili ya mzazi wako, basi itamfikia tu. Jambo la nne hilo, tukimalizia mazungumzo yetu, ambalo ni haki ya wazazi kutoka kwetu wanapokuwa wameshafariki tayari. Jambo la tano, silatu arhamihima, katika haki zao wazazi ni kuunga udugu wa wazazi wetu. Hili ni katika mambo ya msingi ambalo mtoto anatakiwa alikumbuke, awatekelezee wazazi wake. Wazazi wetu wana ndugu zao, wana wazazi wakati mwingine na wao, babu yako bado yuko hai, bibi yako, wana ndugu zao wa kiume na wa kike ambao ni baba zako wadogo au wakubwa au mashangazi, wana wajomba. Wale ndugu wanatakiwa uwaunge, na kuwaunga wao ni kuwafanyia wema wazazi wako. Sio mzazi ameshafariki basi na udugu nao umekwisha. Wengine huwaambia watu kabisa, nyinyi subirini mzee afe tu, nyinyi si mpo hapa mmejaajaa tu hapa nyumbani hapa, ngojeni mzee afe. Mara mnakuja huyu ana shida huyu, mara shida hii, mara ana shida hii, subirini mzee afe tu, utaona nyinyi mzee akifa tu, haya mambo ya mzee hapa yameshakwisha. Ta kitabu sasa, anakata udugu. Familia nyingi zimepasuka. Ule udugu wa zamani wa miaka 50 nyuma si wa sasa. Sasa hivi udugu umepungua. Wakiondoka wazee na udugu wapungua, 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 mpaka watu wanakuwa kama wazungu, hawana udugu. Ni mtu yuko peke yake nyumbani, afa peke yake, watu hata hawajui mpaka nyumba iinuke, au mtu aliyopeleka magazeti na barua, mbona barua hizi hazichukuliwi, kuna nini humu? Akigongewa, akivunjwa mlango, mtu amekufa. Hana udugu, kama tulivyoanza kuzungumza katika mazungumzo yetu haya. Kwa sulatu arhamihima ni katika haki za wazazi wetu wanapokuwa wamefariki. Jambo la sita na la mwisho katika yale mambo ambayo yanahesabika ni kuwafanyia wema wazazi wetu wanapokuwa wamefariki au katika haki zao, ni silatu ahli wuddihima, kuunga au kuwaunga vipenzi vya wazazi wetu, kuwaunga Vipenzi vya wazazi wetu. Wazazi wetu wana marafiki zao, wana jamaa zao, na hapa tunawazungumza wazazi wanaojitambua, watu wema. Sio baba yako rafiki yake mtu wa kilabuni mlevi, walikuwa washinda vilabuni huko, kwamba sasa huyu huyo kamlinganie kama tulivyosema, au mtu ana kufuru ya wazi, mtu wa maasi. Lakini baba zetu na mama zetu wana marafiki zao, wazee wenzao walikuwa wako nao misikitini, wako nao kwenye madrasa. Haipiti shughuli kama ni harusi, kamwite fulani, bwana, mbona simuoni hapa, sijui mgonjwa, kagonga mlango, bwana fulani, mbona simuoni babako? Yupo? Yupo mgonjwa. No, leo siku ya pili sijamuona bwana. Watu walioshikana na wazazi wetu, vipenzi vyao. Katika haki zinazotakiwa kuwafanyia wazazi wetu wanapokufa ni kuwaunga hawa. Imepokewa hadithi na Abdullah bin Dinar, kutoka kwa Abdullah bin Dinar, anasimulia kutoka kwa Abdullah bin Umar, mwalimu wake huyu Abdullah bin Umar bin Khattab. Hadithi ametaja maimamu wa hadithi wengi kama Bukhari, Muslim, Ahmad. Abdullah bin Dinar asema anna rajulan min al-a'rabi laqiyahu bitariqi Makkah fasallama alayhi Abdullah bin Umar وحمله على حمار كان يركبه وأعطاه عمامة كانت على رأسه. Abdullah bin Umar alikuwa akisafiri kwenda Makka, kutoka Madina na kwenda Makka, au anatoka Makka na anarudi Madina. Basi barabarani wakapita sehemu huko, akakutana na mtu mmoja katika mabedui, watu wa vijijini huko. Akaenda huko, kenda akamsalimia yule bwana, akampandisha katika mnyama aliyekuwa amempanda yeye Abdullah ibn Umar. Kama ni sasa akampakiza kwenye gari. Alikuwa na kilemba chake kizuri, akakivua akampa yule bwana. Mwanafunzi wake anaona. Faqala Ibn Dinar, akasema faqulna lahu aslahaka Allah, tukasema kumwambia Abdullah ibn Umar, Allah akutengenezee mambo yako, akufanye uwe mwema. Anamwombea dua mwalimu wake. Innahumul a'rab, hawa ni mabedui hawa. Wa innahum yardhauna bil yasir, na hawa wanaridhika kwa vitu vidogodogo tu. Kwa hiyo mwanafunzi anaona mwalimu wake amefanya jambo kubwa, yani kila mtu ana hadhi yake na nafasi yake. Kwa hiyo kwa muona huyu ni mtu wa kijijini, mtu wa kijijini ukimpa shilingi 2000 ni fedha nyingi sana hizo. Lakini mtu wa mjini mwenye maisha ya juu anataka 10,000 huyo. Ndio kawaida ilivyo. Sasa mwanafunzi anaona mwalimu wake amefanya jambo kubwa sana, amemfanyia takrima kubwa ambayo hakustahiki kwa sababu ni bedui huyu. Faqala Abdullah ibn Umar, inna aba hadha kana wuddan li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hakika baba huyu alikuwa ni kipenzi cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ni baba yake yeye. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal birra silatu rajuli au silatu alwaladi ahla wuddi abihi, na mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika wema, katika riwaya nyingine imekuja inna min abarril birr, katika wema mkubwa zaidi silatu arrajuli ahli wuddi abihi, ni mtu kuwaunga vipenzi wa baba yake. Kwa hiyo huyu, ima katika riwaya nyingine imekuja baba yake huyu, au huyu mwenyewe alikuwa ni rafiki wa Umar ibn al-Khattab, baba yangu mimi kwa ni kipenzi chake, na mimi nimemsikia Mtume akisema katika wema mkubwa ni mtu kuwaunga marafiki wa baba yake. Mpo ndugu zangu? Kadhalika kwa faida tu, hata marafiki wa mke, na mke wako amefariki, alikuwa na marafiki zake, basi mume anatakiwa wafanyie wema. Na ndio maana Mtume alikuwa akichukua zawadi Kama kachinja mnyama asema mpelekeeni mwanamke fulani, mpelekeeni mwanamke fulani. Kwa hiyo unampelekea, asema huyu alikuwa ni rafiki wa Bibi Khadija. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu, tumeanza mbali tangu tulipoanza kuifungua maudhui yetu kwa kuzitaja aya na hadithi mbalimbali. Kadhalika tukaanza kuzitaja haki za wazazi wakiwa wako hai, japo si nyingi, na tukazitaja sasa haki za wazazi wanapokuwa wameshafariki, na pia si nyingi, zipo zaidi. Tukirudi katika vitabu vya wanawavyuoni tutaziona. Wajibu wetu sisi ni kusikiliza maneno na kuyatekeleza na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie, atusamehe katika madhambi na makosa na mapungufu tunayoyafanya juu ya wazazi wetu. Mimi nasema hapa inatosha. Tutakutana tena inshallah katika darasa yetu ya kesho baada ya salati al-fajr. Baada ya sala maghrib kuna darasa ya Sheikh Abdullah Humaid Abul Khattab, darasa muhimu tuhudhurie kuisikiliza, hadhara muhimu kuhusu nafasi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.